Yesu asifiwe. Ujipende. Kwa sababu madhabahu ile haitaki ufanikiwe. Naitwa Nabii Elisha Omega. Wewe nitazame tu. Lakini unitazame na uvunje madhabahu. Sema amina. Unitazame na uvunje madhabahu. Watu kama hawa sasa, hii ni madhabahu inatesa. Hii ni madhabahu. Nikikusafirisha saa hii uende mpaka nyumbani kwao uone maisha wanaishi, utashangaa. Kwa sababu ya madhabahu, sema madhabahu. Naitwa Nabii Elisha Omega. Mzee, wewe mzee, ndio nimetumwa nikusaidie. Utoke hapo. Mzee, saa hii ungekuwa uko vizuri ati. Ungekuja na Prado yako hapo usimame. Lakini umestruggle, madhabahu ile imekukamata imekufikisha hapo. Kustruggle ni kujitahidi. Unapata kitu, madhabahu ile inasema atakiwe apate kitu. Unapata, you are nothing. Hauna kitu. Umesomesha watoto ili watoto wawe faida, kumbe umesomesha majambazi, wavuta bangi na watu wengine wanaenda kuharibu kwa kunywa pombe. Hiyo ndio umesomesha. Umeenda kibarua upeleke shule, lakini matokeo madhabahu inakataza, inasema hakuna mtu kusoma, akakula matunda ya kusoma na kanainuka kama mchawi mmoja pale nyumbani hapo tu nyumba ya jirani, kanainuka kanasema hapana, huyu wale watoto wanasomesha aendi, anasomesha aendi, hapati elimu, na akipata elimu hapati kazi, na akipata kazi itakuwa ni pesa maua, pendeza leo, kesho hamuna. Sema Yesu nisaidie, nivunje hizi madhabahu ili nibaki salama. Sasa hii unaweza ukaja hapa nikaprofesai kwako kwamba enda leo hii mtu akutafuta akupatie hela, lakini hela isikuje kwa sababu madhabahu ile imekukamata. Nikakwambia in this year utalima eka moja utapata gunia 50, haiwezi ikakuja utapata gunia 2, kwa sababu madhabahu haikupi kupata, na wewe unatumikia hiyo madhabahu. Kesho uje mapema, I will teach you. Nakufundisha kesho. Naitwa Nabii Elisha Omega, na nimepewa hiyo neema na mimi pekee Tanzania. Uvunje hizo madhabahu. Wengine watu wanabahatisha. Sema amina. Mungu anatumanga mtu mmoja na ndiye ameshanituma. Ndio nimetumwa hivyo. Bwana tafuta mwingine, ndio mimi nimetumwa. Mkono sema Yesu nisaidie. Huu mkutano usije ukaisha nikiwa sijavunja hizo madhabahu, ili nibaki salama katika jina la Yesu. Baba mchungaji mwenyeji, Mungu akubariki sana. Amemuongoza nyinyi kwenye mkutano wa amefungua kwenye eneo wanaitanga ile kwenye Wafinish wanaita parish, Waluteri wanaita usharika, wa nani Wakatoliki wanaita parokia. Kwa hiyo naye alikuwa parokiani. Kwa hiyo sasa amemaliza mkutano salama, mpigeni makofi. Acha akuletee matangazo kidogo, lakini nataka ukumbuke hii. Kuwahi mapema kwenye kipindi ndipo kufanikiwa katika harakati za kujifunza na kuelewa. Usifanye kitu ambacho bado hujajua. Kwenye kitabu cha Rumi chapter number 10 verse 17 anasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Nabii Elisha. Sema amina.